Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalamu ala sayyidi rahma wa ala alihi wa sahbihi alhudati lumma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Mtazamaji wa Tawalan Online TV, chaneli ambayo nzuri sana kwako, chaneli muhimu sana kwako, na tunakuomba ufanye jambo hili la haraka sana, usubscribe, lakini pia unaruhusiwa kucomment, lakini pia kushare linki yetu hii kwa ajili ya rafiki zako, jamaa zako, kuwapa taarifa ya kwamba umejiunga katika channel ya Tawalan Online TV. Lakini hata hivyo pia kuwaomba jamaa na ndugu na marafiki zako waweze kusubscribe channel yetu hii pendwa sana. Channel yako ni Tawalan Online TV, elimu bila malipo. Naam, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, leo tutawasilisha tena somo letu la historia ile tunasema katika kipindi kinachoitwa Al-Lu'lu'u wal Marjan. Ni kipindi ambacho hiki kitakupa fursa ya kuweza kupata simulizi na kujua suluhisho baada ya kusikiliza simulizi. Huenda ikawa wewe ni mlengwa katika hao ambao simulizi hii inawagusa. Lakini hata hivyo tunahitaji baada ya kupata simulizi unaweza ukaweka comment zako na ukashauri, lakini pia kama hilo tatizo ndilo unalo, basi Tawalan Online TV ina suluhisho la tatizo hilo. Simulizi yetu ambayo inakwenda sehemu ya pili ni simulizi inayosema mume bakhili. Tunasema azauju ashahihu, mwanamume bakhili. Mwanamume bakhili ambaye tuliona na tulitazama hapa, tulisikia kwamba ni mwanamume ambaye alioa binti wa watu mzuri sana, lakini akamfanya amekuwa kama vile rathul bait, amekuwa rafurafu, amekuwa mwanamke ambaye hana mtazamo mzuri kwa sababu ya ubakhili wake. Na pengine wewe unanitazama unahusika miongoni mwa hao wanawake ambaye unateseka katika familia yako. Mume wako ana uwezo mkubwa kabisa ambao alitakiwa akulishe kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mtu mwenye uwezo ailishe familia yake, amlishe mkewe kwa kadiri ya ule uwezo wake, na yule ambaye riziki yake imekuwa chache, riziki yake ni finyo, basi pia alishe mkewe kwa kiasi cha uwezo wake huo. Simulizi yetu iliishia kwamba baada ya yule binti kufika kwao na ndugu zake wakaamua kumhoji baada ya kuiona hali yake sio hali nzuri, amedhofu, amekuwa hana raha, hana amani, amekuwa ni mtu mwenye mawazo mengi. Lakini kwa kadri walivyokuwa wakimuhoji ndugu yao, dada yao yule, mtoto wao yule, alikuwa ni mbishi, hahitaji kueleza siri ya maisha ya familia yake, kwani alihisi kufanya hivyo ni kuitangaza siri ya mumewe. Faalhau ilaiha au faalhau alaiha, wakamlazimisha, wakambembeleza, wakamlazimisha, wakamfanya sasa mpaka aweze kuzungumza. Binti yule katika kujieleza ndio akasema kwamba jamani, katika upande wa dini mume wangu alhamdulillah, khamsu salawati, anaswali sala tano, sawam, anafunga sana, anasimama usiku, anafanya dua, dhikri mbalimbali, lakini tatizo lake kubwa ambalo linalifanya mimi mtoto wenu, dada yenu, nikae na huzuni ni kwa sababu ni bakhili. Tangu nimefika katika nyumba yake sijawahi kula chakula tofauti na dengu. Tena sisi Wadigo tunasema dengu lile la kupwazwa, maanake unawekwa tu kwenye sufuria pale, la duhna, hakuna mafuta wala hakuna nazi, hakuna chochote katika dengu hilo. Mwanamke yule alivumilia sana, na anasema kuambia wazazi wake, nilijaribu kumwambia mume wangu, kwa nini usinunulie kuku? Kwa nini usinunue nyama? Kwa nini usinunue mchele? Kwa nini usinunue ngano? Akasema la taamun ghaira aladas, akaniambia kwa ukali, hakuna chakula isipokuwa dengu. Kwa nini? Akidai kwamba yeye ni mtaalamu anayejua kwamba dengu ina faida gani.
Kuna carbohydrate anasema ndani yake, kuna vitamin, kuna protein anaeleza, kuna calcium, kuna magnesium anaeleza mwenyewe pale. Lakini ukweli ni kwamba si kwamba alikuwa akieleza hayo faida ya dengu kwa sababu ya utaalamu, bali alikuwa akieleza ili kumfanya mke wake asidai vyakula vizuri. Na hii baadhi ya familia inafanya mambo haya. Utakuta baba watoto wake wanamwambia baba nyama, anasema nyama zina magonjwa, kumbe kwa sababu ya ubakhili. Usifanye hivyo mpenzi mtazamaji ambaye wewe unanitazama hapa katika channel yako ya Tawalani Online TV. Kweli ndugu yangu mtazamaji, ilivyofikia wale ndugu wakamwambia dada yao, anasema da lana hadha al-amr, hebu tuachie sisi jambo hilo. Kullu ma alaik, kila da lana hadha al-amr, kullu ma alaik, kila kilichokuwa kwako wewe tuachie sisi, tutajua namna gani ya kuweza kufanya na kudili na huyo shemeji ambaye pesa anayo lakini anakudhalilisha, anakufanya dada yetu unadhalilika, una maisha magumu. Hapana, sisi hatuwezi kukubali. Asema lakini tafadhalini msije mkampiga mume wangu, kwa sababu mimi ndiyo moyo wangu, huwa qurratu aini, yeye ndio kipenzi cha moyo wangu, yeye ndio ananituliza usiku, yeye ndio ana mambo. Lakini pamoja na hayo, tatizo lake ni hilo dogo tu la ubakhili. Kukuelezeni nyie isiwe ndio sababu ya kwenda kumfanyia fujo mume wangu. Hayo ni maneno ambayo alikuwa akiyasema yule binti kwa takwa alikuwepo nao na unyenyekevu na mapenzi makubwa ya mumewe, ingawa ni mume huyo bakhili kiasi hicho. Mwaka mzima hajawahi kumlisha mke wake chochote. Wewe ambaye mume wako anakujali, anakutunza, basi ujue kwamba katika familia hizi bwana, kuna watu wanaishi katika hali ya namna hiyo. Ndugu zake wakamwambia, tunakupa mbinu, tunakupa njia ambayo utakwenda kumfanya mume wako hilo jambo aliwache, jambo la ubakhili, jambo ambalo silo, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Sababu mtu anapokuwa ameepushwa na ubakhili ni mtu aliyefaulu. Sasa ubakhili ni jambo baya. Wattaqu shuha, Bwana Mtume anasema acheni ubakhili, ogopeni ubakhili, fa inna shuh ahlaka man kana qablakum, ubakhili uliangamiza watu waliotangulia. Sasa ukishakuwa bakhili, hasa mwanamme, basi ujue unaidhalilisha familia yako, unaifanya hata kama ni kiongozi wa nchi, unapokuwa bakhili basi raia wako utawaua na njaa, utawaua na maradhi, kwa sababu utakiwa utoe bilioni kadhaa ili zisaidie kwenye afya. Wewe unasema zote za nini hizo, watajitibia na mironge. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba chaneli yako ya Tawalani Online TV itakuendelezea kisa hiki kama ifuatavyo. Wale makaka wakaamua kumpa kidonge cha usingizi. Wakahakikisha kwamba kidonge hiki anaweza akalala ndani ya masaa 6 mpaka masaa 8 bila kuamka. Wakamwambia dada yao, chukua kidonge hiki kamkorogee katika dengu lake hilo analokula, mkorogee mchana. Hakikisha kama si mnakula dengu asubuhi, mchana, jioni, maana ilikuwa ndo maisha yao, asubuhi, mchana, jioni, chakula ni hicho hicho cha dengu. Kamkorogee, kamwekee, hii ni dawa itakayomtibia. Lakini hawakumwambia kwamba hiki ni kidonge cha usingizi. Lakini sisi tutakuja baadaye, tuna kazi yetu maalum. Kweli dada yule akachukua kidonge akaenda kukichanganya na dengu, akampa mumewe, akidhani labda wanatibu hayo maradhi ya ubakhili. Na wale kaka zake walimwambia hivyo, tutakuja kutibu maradhi ya ubakhili wa mumeo, chukua kidonge hiki. Kweli akaenda kumwekea kwenye dengu. Bwana yule mchana ameshapiga dengu lake, usingizi ti, kalala kuanzia saa 6 mpaka mida kama ya saa 12 magharibi hivi. Wale mabwana wakaja wakamkuta kalala katika eneo la nyumba yake pale. Walichokifanya, walimwambia dada yao, kaa pembeni, tuachie sisi jambo hili. Wakamvua nguo zile zote, wakamvisha sanda. Ndio maana nakwambia hii ni simulizi ya ajabu sana. Wakachukua sanda wakamvisha, kwa sababu kumbuka usingizi wake ni nusu ya kifo. Vidonge walivyompa vile ni vya kufa kabisa. Wakamvisha sanda kwa sababu tayari ni usiku. Wakampeleka sehemu kwenye chumba ambacho kina giza zaidi. Kadiria kwanza ni usiku, alafu chumba kina giza zaidi, kina giza zaidi.
Walipompeleka pale wakajikadiria kwamba kwa muda huu lazima huyu atafikia kipindi atakuwa ameamka. Sasa kweli walipomficha katika chumba hicho, na ikawa kwamba ikawa sasa anasanda, wale mabwana wakajitokeza, mtu na ndugu yake wanaume wakajitokeza na wao na mashuka makubwa, kwa maana kwamba yule bwana anashtuka, anajikuta anasanda, akahisi kwamba hata mimi tayari na giza hili itakuwa mimi nimeshakufa. Kweli wale mabwana wakaja wakamwambia kwa ukali mkubwa sana, kwa ukali mkubwa sana. Wakawa wanamuuliza kama wao ni malaika wawili, Munkar na Nakiri. Mmoja akajitambulisha kwa sauti kubwa, ana Munkar, mimi ni Munkar. Mwingine akamwambia ana Nakir, mimi ni Nakir. Wakaanza kumuuliza maswali. Marabuka, wanamuuliza maswali yale ambayo anaulizwa marehemu kaburini. Marabuka, yule bwana anajibu huku tarjuf mafasili, wanatetemeka, wanamuuliza man nabiyuka, nani mtume wako? Wanamuuliza madinuka, yule bwana anajibu tena kwa sauti kali, kwa kelele, wanamjibu haraka haraka, wanamuuliza maswali yale. Mwisho akamuuliza, kwa nini, chakula gani ambacho ulikuwa unakula wewe duniani? Yule bwana akasema, nilikuwa nakula dengu. Na chakula gani? Akasema ndio hiyo hiyo tu. Sasa kwa nini ulikuwa unakula dengu? Wanamuuliza kwa sauti kali hivyo. Sasa sikuona chakula zaidi ya hicho. Asema tutakuadhibu kwa sababu ya kula dengu. Fimbo ambazo hizi tutakuchapa hizi fimbo mpaka yaumul qiyama. Basi wakamtandika fimbo nyingi, wakamchapa fimbo mpaka wakahakikisha amezimia kabisa. Baada ya kuzimia bwana, wakamtoa wakampeleka nyumbani kwake, wakambadilisha tena zile nguo, wakamrudisha na nguo zake za kawaida. Baadaye yule bwana anaamka hivi, anajikuta ana nguo sasa za kawaida na amelala pale pale alipokuwa. Akaambiwa, vipi mume wangu, unajisikiaje? Asema, kwa kweli ni kisa cha kusikitisha sana. Walipofika pale nyumbani, wakamvua ile sanda alikuwepo nayo pale, wakamvisha zile nguo zake, wakamweka ile sehemu ambayo alikuwa amelala kabla ya wao kuja kumchukua na kumpeleka chumba cha kiza na kumuuliza maswali kama vile aliyekuwa marehemu. Kumbuka, mtu anapoingia kaburini, kwa mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kaburi yenyewe kila siku inanadi, inasema ana baitu dud, ana baitu dhulma, kwamba moja katika maneno inayosema kaburi kila siku inatunadia mara saba. Moja katika maongezi yake inasema kwamba mimi ni nyumba ya kiza. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amepitia mafunzo ya dini ya Kiislamu au ameweza kuwasikiliza mashekhe mbalimbali, ima kwa kupitia mitandao, kwa kupitia simu, kwa kupitia TV, nadhani itakuwa swala la kuhusu kwamba kaburini kuna giza ni jambo ambalo hilo analifahamu. Lakini hata kama usisome tu, we mwenyewe tu kaburi jinsi vile ilivyo, kwamba tayari marehemu akishawekwa pale au maiti akishawekwa pale, kinachofuata ni mchanga takriban tani kadhaa. Sasa hebu niambie pale, na hakuna dirisha, hakuna chochote pale, zaidi hakuna zaidi itakapokuwa ni giza tu. Bwana yule baada ya kuwa amefungiwa kwenye giza nene lile, na wale mabwana walipokuja na maswali yalipokuwa yanaulizwa tena kwa haraka haraka, tena kwa ukali, maswali yale yale ya marehemu, na akijitazama anajikuta ana sanda, amevishwa sanda zimeenea manukato yale ya marehemu kabisa. Moja kwa moja, hata kama ni wewe ungedhani umekufa. Lakini aliporudishwa pale nyumbani ndipo alipozinduka. Baada ya kuzinduka akajikuta sasa ana nguo zake zile zile alizokuwa amezivaa kabla ya kukutana na hayo mambo ya sanda, kukutana na hizo fimbo ambazo zilimfanya azimie. Baada ya kushtuka, mke wake akamuuliza, ma baluka ya habibi, vipi hali yako wewe kipenzi changu, mume wangu, una nini? Asema, kwa kweli nimeota ndoto mbaya sana, nimeota ndoto ambayo kwa kweli mi kwanza nilihisi nimekufa kabisa. Wamenijia malaika wawili, wamenichapa, wameniuliza kuhusu chakula ninachotumia duniani. Wamekuambiaje? Wameniuliza, mimi nikawaambia ni dengu. Sasa si ndio chakula chetu hiki hapa. Sasa sitaki tena chakula cha dengu, mimi sikitaki tena hicho chakula. Kumbe Mwenyezi Mungu amesema kulu minat-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vyakula vizuri.
Kuanzia leo sili tena dengu, nitahakikisha ninabadilisha maisha, yatakuwa wanaishi kama watu wengine. Chai ya maziwa itakuwepo mke wangu, chapati za kuwepo. Kumbe adhabu yenyewe ya kula chakula kimoja ni ile, mmechapwa fimbo mimi. Sasa kama alikuwa nimekufa kweli, singekuwa mpaka leo mimi nachapwa mpaka kiama nachapwa kwa sababu ya kula dengu. Kwa hiyo bwana mke wangu, kwa kweli mimi nasema kwamba chakula tutabadilisha. Dengu itakuwa ni sehemu tu labda ya chakula, lakini kwa kusema kweli nimekoma. Sio kwa fimbo zile nilizoziona, nimechapwa sana, malaika wakali walikuwa wananiadhibu sana. Kwa kweli ikawa yule binti anacheka moyoni moyoni, kwa sababu anajua kwamba kuna kitu kaka zake walikwenda kumfanyia yule mumewe. Sasa basi, mpenzi mtazamaji, isifikie kwamba wewe ni mwanamume unaishi na mke wako, unakuwa na maisha ya ubakhili mpaka mke wako anatafuta namna kama hii. Hii sio namna nzuri ambayo imefanyika kwa kupitia familia hii na huyu bwana. Lakini kuna namna nzuri ambayo wewe mwanamke unaweza ukaifanya. Kuna dua maalum, lakini pia kuna dawa maalum ambazo unaweza ukazitumia, mume wako akawa anakupa kila unachokihitajia wewe. Tena pasi na kupinga, lakini pasi na kuwa huyo mume ni bwege, atakupa kwa mapenzi tu. Sasa ni aya gani, ni sura gani, ni dawa gani? Basi wasiliana nasi Tawalani Online TV tuweze kukupa suluhisho la hilo tatizo lako. Ni kweli hii simulizi inatufundisha kwamba kuna baadhi ya sisi wanaume, kuna baadhi ya wanawake, na tutakuja kueleza kwa upande wa wanawake, lakini leo tumezungumza wanaume ambao wana tabia ya ubakhili na tabia ya kuwafanya wake zao hawafurahii maisha ya ndoa. Leo unasikia mwanamke anasema mimi sitaki kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu anaona yule dada yake aliolewa bado ana shida vile vile, bado hajabadilika maisha. Afadhali yeye ambaye hakuolewa mwenyewe anaweza akafanya namna, akawa na kijora, akawa na poda zake, akawa na viatu vyake. Lakini wewe ambaye umemuoa binti wa watu hutaki kumtunza tu kwa sababu ya ubakhili. Basi angalia mwenzako kilichompata mpaka imefikia mashemeji zake wamemfanyia mambo ya kihuni namna hii. Wamempa kidonge cha usingizi, wakampeleka kwenye nyumba ya giza, wakamchapa wakijisema kwamba wao ni Munkar na Nakiri. Yote haya yamekuja kwa sababu ya ubakhili wa mtu huyu. Sasa wewe ambaye ni tatizo lako liko ndani ya moyo wako, pengine unajitahidi uweze kuondokana na hali hiyo, lakini hujajua suluhisho, basi wasiliana na Sheikh Abdallah Gunda kwa kupitia Tawalani Online TV. Tutakupa njia nzuri sana ambayo biaunillahi alkarim utaweza kuondosha utatizo lako hilo la ubakhili. Na wewe mama ambaye mume wako ni bakhili, basi wewe angalia tu channel ya Tawalani Online TV, wasiliana nasi, tutaweza kukuondoshea kwa kupitia dua mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka aya mbalimbali zilizokuwa na siri ambazo unaweza ukamfanya mume wako akawa laini sana. Kila unachokihitajia anakupa tena kwa wakati. Labda iwe chanzo ni uwezo, lakini kama nafasi anayo anaweza kukupa kila unachokihitaji. Ni namna gani utaweza kufanya hivyo? Basi kikubwa ni wewe ulazimiane na mawasiliano ambayo yapo kwenye skrini yako hapo unayotazama, ili tuweze kusaidiana katika hili, kwani Qur'an al-Karim ina siri ambazo wallahi anasema al-Imamu Salqini, talammana al-Qur'an al-Karim asrara la tantahi. Qur'an al-Karim imebeba siri ambazo haziishi. Miongoni mwa siri hizo ni kuhakikisha unaifanya ndoa yako inakuwa halwa na huifanyi ndoa yako inakuwa shubiri. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittaba al-huda.